Unakimbia wapi?
Mimi sijakimbia.
Ulikuwa unaenda wapi?
Mimi sijakimbia.
Wewe unatoa nini? Unatoa?
M-Pesa, Tigo Pesa, ushauri mtu kama akija, kama anaumwa unampa ushauri, basi.
Ah. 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 Kwa hiyo madawa hutoi.
Madawa. Ndio maana
Kwa hiyo wewe umekuja kufanya nini hapa?
Nimeagiziwa hapa nakaa hapa, nimeagiziwa kwamba hapa ni daktari. Na nimekuja na ameshaniandikia vitu, ndio ameenda nyuma amesema aende kumletea dawa.
Hivyo vitu viko wapi?
nimekuambia naenda kuletea dawa mimi.
Karatasi ameniandikia hapa, amekata
Amekwambia unaenda kuletea dawa. Kwa hiyo wewe una dawa hapa.
Dawa zipo.
Sasa mbona unasema hujaenda kumletea dawa? Kwa nini usiende kumletea?
Hapana, sijaenda kumletea dawa, iko hapo kwenye gari hapo.
Njoo nionyeshe. Subiri, njoo na wewe mgonjwa njoo.
Usiogope, usiwe na wasiwasi, sijaenda hapo.
Sasa ulinunua wapi hizi? Eti ambazo hazina kibali, wewe ulinunua wapi?
Hiyo.
Ulinunua wapi hizi?
Nilinunua Melox pale.
Ha?
Melox.
Kwa hiyo hizi zilikuwa kwenye gari yako na hauna dawa zingine?
Ndio. Hapana, hizo.
Eh?
Ndio hizo.
Hauna dawa zingine kabisa?
Sasa hivi hamna.
Hamna. Kwa hiyo hapa shughuli yake ni M-Pesa, sio?
Ni M-Pesa na kutoa ushauri.
Njoo, twende. Bwana daktari, umeniambia wewe una madawa hapa. Hii kitu gani? Hii ni kitu gani?
Ni dawa.
Hizi ni nini hizi?
Sio nchi.
Ni sindano, sio?
Ndio.
Hii ni ya nani?
Ni ya kwangu.
Umesema huna dawa zingine. Hii ni kitu gani? Unaitwa nani bwana?
Unajua mkuu wa wilaya yote ni kujitetea.
Unaitwa nani?
Othman
Othman nani?
Kimaro.
Basi mama, basi hapo naambia yote ni kufanyaje?
Ni kujitetea.
Yote?
Kujitetea.
Hii mali ni ya nani?
Ni ya kwangu.
DMO, una taarifa hivi vitu vinavyoendelea hapa?
Hapana mkuu.
Mkurugenzi, una taarifa hivi vitu vinavyoendelea hapa?
Hapana mkuu.
Umeuza, umefanya biashara kwa muda gani?
Biashara nina
Kwa unachoma watu sindano. Wengine wanakuwa kwenye vaji ya kufa na wengine wako hospitali sasa hivi. Unahudumia kutoka hapa. Alafu unaniambia una dawa?
Kwa sababu ninapomhudumia mgonjwa najua hapa si
Wewe umeniambia uhudumie wagonjwa, sio wewe umeniambia unauza M-Pesa. Wagonjwa unahudumia wapi? Na kuuliza unachokifanya hiki hapa ni sahihi?
tibu mimi. Sio sahihi.
Kwa nini unafanya?
Maisha. Tafuta maisha.
Kutafuta maisha kwa gharama ya maisha ya watu wengine, si ndio?
Hapana, kuwahudumia na kuwaokoa.
Kuwahudumia ni kuwaokoa kwa taratibu zipi? Ukishafanya hii Panado uki prescribe kwa mtu ambaye hahitaji Panado, maana yake umempa madawa ya kulevya.
Ina maana wewe atakuwa sio daktari.
Si ndio tafsiri yake?
Mimi ni daktari ndio maana.
Kwa nini daktari nipe verification yako ya udaktari? Hii biashara gani hii? Hii nini? Hii mnafanya nini hapo? Nataka muachwe hapa, muachwe kwa ujinga huu. Kitu gani? Kwa nini unanunua dawa unakuja hapa wewe unafanya kazi ambazo wewe hujawa certified kufanya? Wewe huna kibali cha kufanya hii biashara. Na wewe umetibu mtu hapa, nakueleza sasa leo. Wewe umetibu mtu hapa is in critical condition. Mimi ndo nakueleza hapa. Na mimi sijaja hapa kama mweu.
Of course, you know, utakuwa hujaja bila.
Maanake hizi zote eti bwana. Maanake hizi zote umeshatumia, si ndio? Si ndio tafsiri yake?
Ndio.
Zote umeshatumia hizi.
Ndio.
Alafu unaniambia pale mbele ni M-Pesa, kweli? Othman Kimaro, huoni haya kufanya biashara hii kwa gharama ya maisha ya watu? Bwana daktari, unafanya biashara ya M-Pesa eh? Sasa hii ni nini? Songesha au?
Meno.
Hizi hapa unafanya kazi gani? Bwana daktari, hizi zina kazi gani hizi?
Hiyo ni hii hapa ni speculum.
Ah.
In case kama hii kazi yake, kama mtu atakuja na bleed, unacheki kwenye uterus, unacheki kwenye shingo la uzazi kuna shida,
Ina kazi gani? Ah. Ah. Kwa unakuwa unamhudumia akiwa amesimama, anakuwa analala wapi?
anakuwa amelala
Wapi analala sasa? Kwenye haya maboksi.
hapa kwenye kitanda.
Hapo kuna kitanda hapa?
Ndio.
Hichi hichi.
Ndio.
Kazi ya nini ni bana, usinikoroge bana.
Kazi yake ni DNC, dilatation and curettage.
Eh. Dokta, hii kazi yake ni nini?
Mkuu, kama alivyosema ni dilatation and curettage ambayo Kiswahili cha kawaida ni process tu ya kusafisha kizazi kwa maana ya kutoa mimba. Mfano kama hii ni curettage ambayo ni kwa ajili ya kukwangua kizazi.
Nataka kukwangua kwangu Yeah.
Na hii anaitumia maanake kwenye kufungua njia kuweza kupata access.
Wewe manake hizi unafanya operation hizi unatoa, unasaidia kutoa mimba.
Hapana, huwezi kutoa mimba.
Eh? Na serikali imekuruhusu kufanya hapa?
Hapana.
Eti bwana.
Sawa.
Unaweza kufanya biashara ya M-Pesa. Kwa hiyo hii ni nini? Daktari, twende kupeleke sehemu nyingine. Haya bwana DMO njoo na mkurugenzi njoo.
Tuongeze tochi kama zipo.
Bwana Das. Hapa ndo shughuli zile zinafanyika za ile mikasi.
Hapana, huwezi kuambia hapa.
Naomba sana. Haya maisha tunaishi mara moja. Umenielewa? Maisha tunaishi mara Hii sio, haya sio matibabu haya.
moja.
Wataua watu kesho, alafu mnasema serikali haijachukua hatua yoyote. Leo kuna mtoto ametibiwa hapa yuko KCMC ana hali mbaya anakaribia kufa. Alafu tumepata taarifa tumekuja hapa anajitetea kwa utetezi rais huo. Hata kama ni mtu wenu. Akiwa mtu wenu mnataka uwe watu wangapi ndio mjisikie raha? Bana wewe mtu nimewaachia.
Sawa sawa.
Nimewaachia ninyi na TAKUKURU, mambo yote yaliyofanyika chukueni hatua alafu mnipe majibu bana. Sawa?
Sawa.
Haya.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.